Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Ama leo napenda kuzungumzia kuhusiana na maradhi ya uvimbe. Maradhi ya uvimbe ni moja ya maradhi ambayo yamekuwa yakisumbua sana katika jamii inayotuzunguka, na wanawake wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi haya, na ubaya wa bahati kwamba tiba yake imekuwa ni tiba ya kubahatisha, kwa sababu umekuwa ni ugonjwa usiojulikana vyanzo rasmi. Tukiuzungumza ugonjwa wa uvimbe ambao huitwa labda fibroid au mioma, ugonjwa huu una vyanzo rasmi imekuwa havipo, na ndo hapo unapoweza ukaambiwa kwamba aidha kutokana na vichocheo progesterone au kuzidi katika mwili au ujazo, uzito wa mwili kuzidi, uzito unene kupita kiasi, genetic zisizo za kawaida, mfumo usio sawa, mishipa ya damu, sababu za kurithi, lishe isiyo sawasawa, sumu na takataka mbalimbali. Lakini sasa ukianza kufuatilia kihoja kwamba tukisema kwamba ni kwa sababu za kurithi, sasa kwetu hakuna mtu aliwahi kuumwa uvimbe. Leo kuna mtu ana uvimbe, inakuwaje? Na maana tayari tumeanza kutia mashaka na chanzo cha huu ugonjwa. Au tunaambiwa lishe sio sawasawa, kwa maana huu ugonjwa, na maana maskini ndio atakapokuwa anateseka na ugonjwa huu, lakini mbona na matajiri wanateseka na ugonjwa huu? Kusema sumu na takataka mbalimbali zinatokana na nini? Aidha labda na vyakula, madawa ya uzazi wa mpango, mambo ya kutoa mimba kiholela. Hata kama unatoa kifundi, lakini bado ni tatizo pia kutoa sana mimba nalo ni tatizo. Kutumia madawa ya kuzuia uzazi ni tatizo. Kwa hiyo mahama kana kwamba ili mradi tatizo rasmi na chanzo rasmi, yani tatizo na chanzo rasmi cha ugonjwa wa uvimbe bado hakijulikani. Hapa ndipo tutakapoelewana kwamba chanzo hakijulikani katika mifumo ya tiba za kitaalamu. Lakini dalili za mtu mwenye uvimbe zipoje? Dalili za mtu mwenye uvimbe, kwanza kupata damu nyingi wakati wa hedhi, damu nyingi wakati wa hedhi, pia maumivu makali katika siku za hedhi, kuvimba miguu, unaweza kuhisi una ujauzito lakini ujauzito hamna, maumivu wakati wa tendo la ndoa, kuhisi kuvimbiwa, tumbo kujaa gesi, ukawa unapoteza hamu ya kula, pia kupata haja ndogo kwa tabu, mkojo kubaki mwingi kwenye kibofu, pia kutokwa na uchafu wenye harufu. Na pia unaweza ukatokwa na uchafu usio na harufu. Unaweza ukatoa wenye rangi ya njano ima ukatoa na rangi nyeupe, lakini mahama kana kwamba kutokwa na uchafu sirini, tutumie upesi wa maneno, kutokwa na uchafu mwingi sirini. Pia kupata choo kigumu, kufunga choo, yani kuwa na usumbufu wa tumbo, yani usumbufu wa hali ya choo, ambapo wengine ndo huhisi labda bawasiri, wengine watahisi hivi, wengine watahisi chango, sijui na kadhalika. Maumivu au nyuma ya mgongo pia hutokea, na hasa nyakati za hedhi, na uvimbe hushuka chini na ukashindikana. Ndio hapo mtu huanza kupata maumivu makali chini ya mgongo na kuleta maumivu katika miguu, ikiwa ni pamoja na miguu kuwaka moto, upungufu wa damu na kuvimba mwili, maumivu ya kichwa na kuwa na shida ya uzazi. Sasa haya yote yanapokuwa yanakufika, bado tunarudi tena pale, tiba nini, chanzo kamili cha ugonjwa hakijulikani. Lakini pia tiba halisi bado madaktari wetu wanakuwa hawana njia zaidi ya upasuaji. Lakini kwa nini ugonjwa mkubwa mara nyingi unakuwa au ugonjwa ambao haujulikani vyanzo, tiba yake inategemea mkasi, inategemea upasuaji? Nini sababu? Sababu ni kwamba sehemu kubwa ya maradhi haya chanzo chake ni maradhi ya kutengeneza, aidha majini, aidha uchawi. Na majini wenye kutengeneza maradhi ya uvimbe hujulikana kama Ummu Muldami. Majini hawa Ummu Muldami huwa wana tabia ya kutengeneza maradhi Katika mifumo ya kichawi, maradhi haya huwa yanakaa katika mfumo wa uzazi, hujulikana kama sihru akumi, ambapo hii sihru akumi ni uchawi unaokaa katika mfumo wa uzazi, na ndio pale kuna baadhi ya wanawake kwamba mtu anabeba ujauzito, baada ya kufika miezi 9 8, mtoto kafia tumboni. Mwingine anakuwa na dalili za ujauzito, halafu baada ya siku kadhaa hakuna ujauzito, mimba inatoka. Kwa maana ni watu ambao wanalazimika kuteseka mifumo ya uzazi na kupoteza ladha halisi katika mfumo wa maisha ya ndoa, ambapo majini wenye kuharibu na kuchezea, pamoja na kwamba Umu Muldami amekuwa ni jini kiongozi, lakini michezo hii huweza kufanywa na jini kama Subiani, huweza kufanywa na Umu Subiani, huweza kufanywa na jini kama Jalush, huweza kufanywa na jini kama Tawabia, huweza kufanywa na majini aina ya Ghuli. Hawa majini wote huwa wanatumia uchawi huu wa kuathiri na kutengeneza uchawi unaojulikana kama sihru akumi, uchawi wenye kuharibu mifumo mizima ya njia za uzazi. Kwa hivyo ni bora ukafika ofisini tukaweza kufanya utafiti wa kina kujua nini chanzo cha tatizo lako. Alama ya kujumlisha 255 784 638989. Ite Chief, Dar es Salaam, Goba Mpakani.